So huyo boy bado tu akawa amekataa. Story na security akasema ili nimuite nani? Huyo mwenye anakaa kwa room ya hostels, huyo anaitwa nani?
Na mkubwa wa hostel tu.
Mkubwa hostel hapo hivyo. Huyo akawa amefika. So huyo jamaa ikabidi apigie wakubwa wengine hapo, sijui anajiita supervisor. The supervisor akakuja akamchukua sasa, akafungua mlango. Haya, tukaenda sasa kwa security hapo, kwa security office. Jamaa bado sasa amekataa, amekataa. Sasa pia mimi kesi imenirudia mimi. Wanauliza tutajuaje huyo ulipatia simu? So mimi nikasema si mimi peke yangu nilipea yeye simu. Kuna watu wengine walipatia. But yao wako na simu, mimi sina. So wakaniuliza unaweza leta hao watu? Mimi nikasema yeah, naweza leta. Mind you sikuwa sure na tunaenda kule kuleta. By that time juu hata mimi nimetoka nilikuwa hata akili haiko. Jamaa naye kusikia hivyo akaanza kusema bana, nakurudishia simu yako bana, lakini ujue sitaki kuongelesha, sijui nini. Hata mimi nashangaa tunaongeanga na wewe. Hatujaipata kitu, nilikuwa nataka tu ni simu. Sasa unanikataa kunipea simu yangu juu. Ndio sasa tukarudi na yeye, akaenda akanipatia simu. Na nikafungua simu nikaweka pin yangu. Kila kitu kikakuwa sawa. Na at least nikaenda nyumbani nikapika bana. Hiyo asubuhi nilipika ugali na sukuma hapo.
Na huyu boy mlikuwa mshaiongeanga na yeye?
Hapana, mimi nilimjua tu kama classmate. Juu tunasoma naye, alafu hiyo time ilikuwa time exam. So alielewa mimi niko na simu time exam. Na yeye alikuwa mahali anaweza weka hiyo simu.
Akaeka.
Akaweka kwa jaketi yake. Lakini sasa yeye intention yake after exam haikuwa anirudishie simu. Yeye alikuwa anataka aende na hiyo simu.
Ilifaa kutoa.
Na of which mimi nashangaa hata angetumia aje. Juu haiko na password, iko na kila kitu, angefanyia.
Na hiyo siku like ulijaribu kupiga home kweli?
Ningepiga aje mbona sina hata simu? But nilikuwa nimesema kama hiyo siku ingefika, ningelala hiyo siku kama sijapata simu, ningepiga home niwaambie sina simu, simu imepotea. Ndio nione venye naweza saidiwa sasa nipate simu nyingine.
So jamaa anawatch hii unaweza mwambia nini kuhusu simu na mambo ya kambo?
Kitu ya kwanza, campus usiwahi trust mtu. Alafu kitu kingine usiwahi, nasema usiwahi patia mtu simu yako hata aguze, usimpe. Kama unataka ujaribu, then jaribu uone kama utaipata simu. Usiwahi. Simu yako ndio kila kitu. Campus ukikosa simu, wewe hauko. Juu una communicate ndani, juu unanunua chakula kutumia simu. Yaani kila kitu ni simu.
Thanks watu wangu kuwatch hii video. Tumesema hii mwaka ni kuongelesha boy child.